Babe.
Wewe vipi?
Poa mama. Ah, kia Mungu njaa inauma.
Hey, mama, Yesu, Hosana. Unajua wewe umekuwaje kwanza unakuja hapa na wewe ofisini?
Yaani niko nasikia huzuni mpaka nimecheka mwenyewe.
Ah, inakuwaje?
Vipi? Kuna kilichopatikana chochote?
Nimekaa hapa wenzangu wenyewe hajaja hata kusema ni waniachie hiyo dei waka yenyewe. Ndio kama unavyoona hapa kijiwe kime yeah. We always love you. Umeona? Kwa hapa hajatokea mtu yoyote. Nipo tu hapa nasikilizia sikilizia, labda atakuja mwana yoyote tufanye biashara. Leo namng'ang'ania mtu, lazima nipate dei wake. Ngoja namng'ang'ania mtu.
Na mbona hata pikipiki moja hakuna sasa?
Si ndio ametoka? Hapa watu wametoka. Hapa.
Sema mpenzi wangu, unajua nini?
Eh.
Maisha magumu sana. Aya, kusubiri bodaboda mtu ajisikie, yani akunyaliwe, akupe masharti, wewe ndio akupe bodaboda tena bodaboda yenyewe dei waka ya masaa. Ama unachokipata zaidi ya 2000 ya kula. Bado mimi sijala, wewe hujala. Bado hatujalipa kodi, bado maji, sijui umeme wanatusubiri sisi. Mpenzi wangu hapana.
Kwa nataka niache.
Sijakushauri uache.
Utakula wapi?
Sijasema uache. Leo unajua nini? Mimi na idea fulani hivi nimekapata. Ili tujikomboe kwenye huu maskini tulionao hapa kwenye Nyasika. Maana kama sasa hivi hapa kuna mtu akiniangalia hivi, mdada yule kapendeza ni nani, lakini tumboni minyoo inapigana humu hatari.
Una idea, una mtaji?
Na idea mimi na mtaji, ningekuwa na mtaji singekwambia mpenzi wangu mtaji hapa kafanya biashara. Na idea ambayo hiyo idea ndio inatupa sisi pesa ya kupata ndo tuseme mtaji huo. Mimi na idea. Mimi na Yesu wapenzi.
Kwa tuende kwa mganga.
Mganga mwenyewe anataka pesa.
Sasa idea gani hiyo uliokuwa na wewe?
Nisikilize sasa.
Idea gani?
Nisikilize basi. Mimi na Yesu wapenzi. Yaani mkiishi sana mwisho wa siku inabidi mfanyaje? Mfunge ndoa. Kwa mimi na wewe inabidi tufunge ndoa.
Ah, sasa mambo gani hayo? Mimi nakuja kwenu, mimi nina mahali ya kukutolea bwana kwenu bwana. Ndio maana nakwambia mimi nilijua tu. Wewe ulisema oh, mimi sipo kama wa wengine. Tulia mwanamke, kuna muda utafika, mimi nitakuoa tu. Mimi nikuoe sasa hivi nina hela gani bwana? Na wewe bi bwana unakuwa ufikirii. Ah.
Tatizo lako wewe unanitawaza bado unaendelea kujisaidia.
Ah.
Mimi na wewe tufunge ndoa. Hiyo ndoa mimi na tunaomba tunaifunga sio ndoa ya kihalali au ndoa kweli kweli. Ah ah. Wewe una rafiki zako.
Nawe.
Na wewe una vikundi sijui nini huko.
Vipo eh.
Na vijua vya bodaboda kama wote. Mimi pia na mashoga zangu. Wale wengine sijui tunza ni kutunzane sijui na nini na nini. Unanielewa? Mimi hapa tunataka sasa mimi na wewe tutangaze ndoa. Kwamba Shadia na Jabiri wanafunga ndoa. Sijui unanielewa? Tunachangisha michango ile ya harusi. Rafiki zako wewe, mashikaji sijui wale vijiweni wakikuchangia hela, si haba. Umechukua hela ndogo milioni. Tunafanya hivi ukumbini. Single 50,000.
Dabo.
Dabo laki. Na hiyo single ya dabo achana na michango mingine, maana kuna shughuli sijui gari la nini na nini huku kuna michango mingine. Yaani tumepiga hela ndogo kimaskini tu ana hela milioni 2 kwako wewe. Ukija upande wangu mimi kuna wale mashoga zangu. Mimi waga naenda kuna shughuli zao kuona wenyewe jamani mimi naolewa na shughuli yangu. Michango ndio hii hapa.
Kuna kile kikundi chetu ambacho kinaitwa kutunzana, kupeana. Mimi mwenzangu namfuata shoga yangu, shoga yangu. Mchezo wa kutunzana ndio tunaotaka. Haya, naomba uje uniletee milioni 2. Mimi ukinifunulia unaipata kwamba mtu unampa milioni 2 na yeye kuna akiwa na shughuli yake unampelekea milioni 4, si ndio? Mimi sitaki kwenda kwenye milioni 4. Naambia niletee milioni 2. Ambayo kwake kwenye shughuli yake naye inazaa milioni 4. Wanakubali, wanajichanganya, wanaingia.
Wanakupa wewe milioni
Michango nikija na kupeana milioni 2, kwangu mimi hamna, tumepata milioni 3.
na hii mbili ya huku tano.
Na hii mbili ya huku 5, mume wangu tarajiwa.
Alafu kwenye ndoa
Sikiliza sasa. Tukishakusanya hela zetu hizi hapa kaka.
tunapeleka kwenu kutoa mahari au?
Wewe, sikilize mpenzi, sina haraka.
Haya haya.
Mzigo huu hapa pa 5 mezani.
Tano.
Tunatoa nauli. Tunaenda kwenu kule kwenu Bukoba.
Bukoba vijijini.
Ai. Kule ndo tupata. Kule hamna hata rafiki yako mmoja anayepajua kule kwenu kama kuna kijiji gani kinaitwa nani, wala hamna mtu anaenda kule kwenu akakuuliza.
Alafu mbali mpaka uende na ndege.
Nauli yenyewe mtu nauli yenyewe mtu aanze kujipiga ni yaani mtu kwamba nauli hapa mpaka Bukoba, mtu unakaa chini kwanza unaanza kulia. Kwa mtu akifikiria katoka mchango 50,000 afa kabadilishe eti 200,000 hakuna na nili Bukoba tu 200,000, kuna akudi 400,000. Mtu anaona uongo, anapotezea.
Kwa hiyo tunaenda Bukoba, tunaenda kufanyaje?
Kule Bukoba sasa tukifika tunafungua biashara. Wewe unafungulia hapa, mimi nafungulia hapa. Ila ingia tunachukua chumba kimoja. Tunanunua godoro tunaweka ndani. milioni 5 nyingi. Wewe upo kwenye unatega huku, mimi natega kule. Tuna geto letu moja, tumelipa kodi labda miezi mitatu. Tukichukua chumba kama kule vijijini. Chumba umepata ambao master choo ndani 25,000 kule kwenu Bukoba 25,000. Tunachukua chumba cha 25,000 tumelipia miezi 6. Nga miezi 6. Tunaishi, tunanunua mchele tunaweka ndani, gesi tunaweka ndani, mboga hazitushindi kule, hata tutakuwa hata mboga za majani tunajua tunahangaika. Wewe unatega huku, mimi natega huku. Mpenzi wangu tunatoboa. Kule hamna anayetukamata. Kule hatujulikani.
Inakuwa kama tumechukua hela zao tumeenda kufanya mambo ya maana.
Sasa ndio mchango wa harusi, kwani yeye wenyewe harusi yetu natuhusu nini? Ndio watu sisi mimi na wewe.
Na hata hivyo wale si walikuwa wanachanga watuone tu tunaishi pamoja eh.
Tumeendelea kudumu. Sasa mimi na yetu ndio wametuchangia za kwenda kuendesha maisha, sababu michango kwenye harusi. Hapo ambapo tulikuwa tumezikosa ni zile zawadi za ukumbini, pote ya pote.
Zawadi zile wanatunza makabati nini.
Pote ya pote, pote ya pote mpenzi wangu tutatafuta. Ila wenyewe tunataka mimi na wewe tudumu, tuendelee. Maana michango ya harusi ni kumpa, unampiga nini teke mtu aboleke. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa hujapoteza hata kama tukaenda polisi, jamani michango ya harusi wanatuchangia sisi ambao sisi tuendelee kimaisha, na wametoa wenyewe kwa hiari yao, sisi hatujawakaba, hatujawashikia bastola bunduki.
Ya. Na wametoa wenyewe kwa hiari. Yeah.
Wametupa wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tumewini. Unaonaje?
Hiyo idea imekaa poa hiyo.
Unaonaje hiyo?
Imetulia sana hiyo.
Ya tukikaa hapa tusubiri day waka hivi mpenzi wangu.
Baby wewe kweli genius.
Yaani wewe jivunie kunipata mimi.
Hiyo umewini hiyo. Kwa hiyo tunajificha hiyo, hata wazazi wetu wenyewe wanaweza wasijue.
Sasa kwa line tunabadilisha. Hey.